Utanirekebisha kama nitakuwa nakosea.
Yes.
Wewe kukaa na Rayvanny pamoja, kwa sababu kwanza Rayvanny alikupa backup sana pale ambapo lilizungumziwa swala la kwamba umenunua tuzo. Kama ukukutana nayo hiyo interview ambayo ilikuwa kwenye Millard Ayo, alisema the way ya kwamba ni watu wangapi wangekuwa na uwezo au wana hela zaidi ya Harmonize wakanunua hizo tuzo.
Yeah. For sure, for sure.
Na alisema kwamba sio kitu kizuri kwa industry, kwa sababu hata waandaaji wa tuzo wanaona kwamba Watanzania hawa deserve, ndio yani, mpaka watu wanunue tuzo ndio wanaweza kushinda.
For sure. For sure, for sure. Ni kama tunajidogolize wenyewe.
Tuachane na hiyo kwa sababu yameshapita. Ila wewe na Rayvanny kwa sababu tayari ni wasanii wakubwa, mmeperform kwenye majukwaa makubwa duniani, mmefanya kolabo kubwa duniani.
Yeah. Yeah.
Unafikiri tukiweza kutengeneza umoja zaidi na zaidi wa wasanii kutoka Tanzania, tunaweza tukawa kwenye nafasi ya juu sana kwenye ulimwengu wa muziki Afrika ama duniani kwa ujumla?
Of course 100%, kwa sababu umoja au urafiki au peace inakufanya focus na vitu vya maana. Si ndio? Yes, ukiwa una peace na kila mtu inakufanya una focus na vitu vya msingi sana. Lakini ukiwa una pishano, mikorozano, unaangalia anafanya nini huyu? Acha mimi nifanye hichi. Even though sometimes inakufanya unakuwa okay, usilale, lakini nadhani peace inakufanya una focus na vitu vya msingi zaidi. Yeah.
Yeah, true.
Yeah, for sure. Kwa hiyo mimi nadhani kuwa cool na kila mtu ni mpango wangu, ukizingatia na umri pia unaniruhusu.
Na
I'm turning 30 next year, kwa hiyo I cannot do childish no more.
yeah.
Yeah.
Wakati unaendelea kutafuta amani na kurealize kwamba umekuwa, tutegemee ukifahamiana na Diamond Platnumz as well?
Mimi nafahamiana naye mbona au kufahamiana vipi sielewa.
Kuelewana mkawa vizuri tu kama zamani.
Sasa mimi niko poa na kila mtu. Mimi nipo poa na kila mtu, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu jinsi umri unavyozidi kwenda mbele. Inanifanya nione kabisa kwamba wow, this is another world, this is new me. Kwa hiyo mimi sina tatizo na mtu yoyote na sina tatizo pia na yeye pia. Yeah. Kwa hiyo tukue tuko pamoja, tujitambue, tujue kabisa tushakuwa watu wazima and all that.
Yeah.
Umewahi kufanya effort yoyote kama ambavyo umefanya kwa Rayvanny?
Like how
Kwamba bro, tukae tuongee, how are you? Unaenda si kama ambavyo umesema ulifanya kwa Rayvanny hapo.
inshallah time, ndio maana kwamba tunakuwa kila siku na kila siku, unajua kila siku is another day. Mimi na wajana sio leo, right? So leo umekuwa na mawazo mapya. Kwa hiyo you never know, ipo siku utaona kabisa okay, I have to call him, au yeye atakuwa anaona kabisa I have to call my brother, you know that. So yeah, inshallah.